Hivi vifaa tiba kwa sababu nikwambie ukweli, huwezi ukatoka huku ulipo ukaenda zako pale Mwananyamala ukaondoka na vifaa tiba, ukachukua tairi au ukachukua pikipiki na nini, haiwezekani.
Mm. Mm. Ni swala gumu.
Hizi kazi zinaitwa kazi za ndani. Wahusika wa mle mle ndo wanaojua ulinzi ukoje, wahusika ni nani wanaotazama hivi vitu, na nikichukua hapa naweza kutoka vipi bila kugundulika na nini.
Vitu vinatokaje?
Kwa hiyo hizi ni kazi za ndani.
Sawa sawa.
Sasa kama tunataka kumaliza haya, basi ni kuanza tu moja kwa moja kudhibitiana mle ndani.
Mm.
Na cha ajabu unakuta kuna mifumo kabisa ya ulinzi, kamera nini.
Mm.
Sasa mtu anawezaje kuchukua nani tairi la gari?
Kwa hiyo unakubaliana na msemo wa kaka Maximo kwamba uangalizi ni mbovu.
Uangalizi of course ni mbovu. Uangalizi ni mbovu, na unajua saa nyingine watu wanakimbilia labda maslahi madogo. Kaka, ukiwa na tabia ya wizi au udokozi, hata ulipo milioni 10 utadokoa.
Mm. Tabia yako ni hiyo hiyo.
Yaani utadokoa hata, yani utaondoka hata na peni ambayo ni shilingi 200 utabeba.
Kwa sababu umeshazoea.
Hiyo ni tabia.